Mtazamaji wa Monduli Online TV, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Hii ni ziara ya kamati ya fedha na mipango na utawala ambayo imeendelea na ziara yake ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo katika kipindi cha robo ya tatu mwaka 2022-2023. Na ikiwa leo ni siku ya pili ya kamati hiyo ya fedha ya halmashauri ya wilaya Monduli kutembelea miradi ya maendeleo, imeweza kutembelea miradi takriban 7 katika kata tofauti tofauti, ukiwemo mradi mkubwa wa shule ya msingi katika kata ya Monduli Juu ambao umepokea zaidi ya milioni 400. Hata hivyo, katika ukaguzi huo kamati hiyo imepongeza hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa mradi huo na miradi mingine iliyotembelewa, huku wakimpongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utekelezaji wa ilani ya CCM katika awamu hii ya 6. Na hapa viongozi wanapasua mbarika kueleza yale walioyaona katika utekelezaji wa miradi hiyo.
Ya kutembelea miradi 16. Tumetembelea miradi 16. Alafu nitasema yote kwa haraka haraka. Tumetembelea mradi wa madarasa Moita Kloriti pale, madarasa pale matano. Tumetembelea nyumba, tumetembelea bwawa la Rami pale, bwawa lenye zaidi ya milioni 456. Tumetembelea ujenzi wa nyumba ya mwalimu Kilimatinde, nyumba ambayo karibu inakamilika yenye zaidi ya shilingi milioni 50. Tumetembelea mradi wa ujenzi wa nyumba shule ya msingi Chekechea iliyopo kata ya Loksale Andarboy ambaye na yenyewe ina zaidi ya milioni 50. Tumekwenda tumetembelea ujenzi wa zahanati iliyoko kwenye kata ya Loksale yenye zaidi ya milioni 50. Tumekwenda kutembelea shule ya Nafco, shule ya msingi yenye madarasa 7. Tumeenda kutembelea tena nyumba ya mwalimu iliyopo shule ya kata ya Sepeko, nyumba ya mwalimu yenye zaidi ya milioni 90. Tumetoka tumeenda kutembelea shule ya msingi iliyoko kata ya Makuyuni, kijiji cha Mbuyuni, na yenyewe ina ukarabati pale milioni 60. Tumekwenda tumetembelea Selela, tumetembelea madarasa manne na madarasa mawili ambayo tayari yako kwenye lenta. Tumetoka tumekwenda tumetembelea nyumba ya mwalimu. Yote hiyo ni miradi ambayo inatekelezwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Rais Samia amezubutu kujenga Monduli tu hapa, amejenga shule hii ambaye anaanza mwenyewe kuanzia msingi mpaka anawakabidhi nini? Funguo. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Tunadhubutu kusema kwa sababu amekuwa ni rais wa mfano kwa nchi yetu. Kwa hiyo mtu anapofanya vizuri tusisubiri aondoke ndo tuje tuseme. Tuseme anapokuwa madarakani ili tuendelee kumpa nguvu ya kuendelea kuwatendea haki wa Tanzania, haki watu wa Monduli Juu. Tunaelewana jamani? Huyu mama mimi sijui niseme, nashindwa leo nisemeje. Monduli Juu hapa ameleta zaidi ya milioni karibu 600 hii kwa kipindi cha miezi miwili. Hii ni mradi kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5. Ninachowaomba ninyi kumuonyesha kwamba mradi huu utakuwa mzuri, mradi huu utakuwa wa kiwango. Ili atakapokuja Monduli, wakati anawapungieni hivi, unamwambia mama, shule yako ile pale. Makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Na haya nayasema makusudi kwa sababu chakula cha mwanasiasa yeyote yule ni kura. Itakapofika 25 tusipepese macho kumwangalia mtu mwingine, tumwangalie Mama Samia pekee. Makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ulisema niseme furaha yangu. Mimi kwa kweli ninafurahi na mimi nakuahidi sitakuangusha. Hii nitasimamia na nitakuwa karibu sana katika ufuatiliaji wa shughuli zote zinazoendelea katika eneo hili na pale Elwai. Watu wa Elwai wametusubiri, lakini nimeshawaambia watawanyike kwa sababu ya muda. Tutapata muda mwingine wa kutembelea ule mradi, na wenyewe pia umeanza, kwa maana ya kwamba kama ni msingi nao wameshaanza kuchimba msingi na taratibu zingine zinaendelea katika eneo hile. Mheshimiwa Mwenyekiti, itakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wananchi wangu wa Monduli Juu. Niwashukuru sana kwa sababu hamjaniangusha. Jipigieni wenyewe makofi. Lakini kipekee nimshukuru mwenyekiti wa kijiji hiki.
Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kazi ambayo unafanya. Nimekuwa natoa maelekezo kwenye simu na wewe unakuwa mwepesi wa kufanya kazi. Lakini nishuke pia kwenye kamati. Zile kamati nilikuwa natoa tu maelekezo na wao wanafanyia kazi, pale wanapokwama wananiambia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mradi ule wa World Bank wa mwaka 2014 maji yalikuwa hayajatumika, yale maji ya huo mradi yalikuwa hayajatumika. Lakini katika uongozi wangu sasa watu wametumia yale maji na yanaenda Elwai na ndio yanatumika kwa ajili ya kujenga. Na sasa ukiangalia kuna mtaro unayetoka pale uliochimbwa kutoka kwenye ile junction ya maji yanayoenda hivi kwa kufuata kijiji chetu hapa, ambayo maji yatakuja hapa kurahisisha shughuli za ujenzi kwenda haraka kwa spidi ile ambayo uliitaka.
Katika kata hii milioni 446 ni hela nyingi sana, nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru rais wetu. Tuna mradi huu, tunawapongeza kwa kuona kazi tu ilivyoanza kwamba majengo angalau yanaanza kuota sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli sisi kwa kamati ya fedha ambayo imekuwa na utaratibu wa kuja kukagua miradi, na hapa leo tupo katika kukagua miradi, tunaanza kuridhishwa na umoja wenu na mshikamano chini ya Mheshimiwa diwani wa kata hii. Hongera diwani.
Monduli tumepokea jumla ya shilingi bilioni 1,175,000,000 kwa ajili ya mradi wa Boost ambazo zimegawanywa katika shule 7. Lakini niwapongeze sana kata ya Monduli Juu. Kati ya hizo fedha, kata ya Monduli Juu imechukua karibu nusu ya fedha, kwa sababu hapa Emairete tuna shilingi milioni 446, lakini hapo hapo Elwai tuna shilingi milioni 131 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na vyumba na matundu ya vyoo. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru sana Mungu kata hii kwamba serikali imewakumbuka katika masuala mazima ya elimu.
Mimi kipekee kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuona, kwa sababu pamoja na kuwepo na viongozi waliokaa na kujadili, ala kati ya yote ni Mwenyezi Mungu. Lakini yote ya yote ni mshukuru kipekee afisa elimu kwa sababu kufika kwake Monduli Juu na kuona haja kubwa ya kutupa hii shule kulinganisha na population tuliye naye, kwa sababu alikuja akaona watoto walivyosongamana ndani ya madarasa kiasi kwamba haifai. Lakini pia ni mshukuru mwenyekiti wa council na madiwani kwa umoja wao kwa kuona kwamba tunastahili.
Mtazamaji wa Monduli Online TV, asante kwa kufuatilia vipindi vyetu kila uchwao. Mimi ni Obedi Emmanuel ninayekuletea habari hizi tendeti.